Moja ya maelekezo ambayo umetupa sisi viongozi kwa maana ya mawaziri, tufanye kazi kwa kushirikisha viongozi. Umesema viongozi wapo tu wa chama na serikali, ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama. Mheshimiwa Rais, tulikaa na Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Hassan Mtenga, tukamwambia mambo gani ambayo tukiyafanya Mtwara, wananchi wa Mtwara tutamaliza kero zao. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mtwara alieleza mambo manne ambayo Wizara ya Maji tumfanyie katika jimbo lake. Jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa mbunge Hassan Mtenga aliloliomba, wananchi wake wa Mang'amba ambao walikuwa wakidai fidia muda mrefu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan umekwishalipa milioni 800 kwa wananchi wale wanaodai fidia. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ambalo Mheshimiwa mbunge wenu ambalo aliliomba katika wizara yetu ya maji ni juu wananchi wake wa Mtwara wamekuwa wakitumia maji kwa muda mrefu ambao yalikuwa yana rangi. Alisema ya kwamba jukumu la kuwapatia maji ni jukumu la Wizara ya Maji, lakini maji lazima yawe safi, salama na lazima yawe na ubora. Ombi lake lilikuwa ni ujenzi wa chujio. Mheshimiwa Rais, baada ya ombi lile nilikuomba, umetupa bilioni 3, tumejenga mradi ule, leo umekwenda kuzindua. Chezea Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, jambo la tatu ambalo Mheshimiwa mbunge Hassan Mtenga ambalo aliliomba katika wizara yetu ya maji, amesema miundombinu ambayo ya mabomba iliyowekezwa katika mji huu wa Mtwara ni chakavu, kwamba anataka mabomba yote ambayo yaliyokuwepo katika eneo hili tuweze kuyatoa. Mheshimiwa Rais, mahitaji ya maji katika mji wa Mtwara ni lita milioni 18. Mamlaka yetu ya maji ya MTUWASA ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 14. Tuna upungufu wa lita milioni 4, lakini tuna changamoto kwa maana ya mabomba chakavu ambayo yanapoteza maji katika mji huu wa Mtwara. Mheshimiwa Rais, nilivyokuja kwako na kukuomba kuhusu hili jambo, umetupa bilioni 19. Mungu awape nini wana Mtwara, au awape donda mfukuze nzi. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, bilioni 19 zile ambazo umetupa, ninavyozungumza leo mkandarasi yuko saiti, kazi anaifanya vizuri. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Mtwara, ukisoma Qur'ani inasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, zielezeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo makubwa ambayo umeyafanya katika eneo hili la Mtwara, lakini ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mheshimiwa Mtenga anatambua jitihada zako na uelekeo wa serikali yako ni juu ya ujenzi wa viwanda katika eneo hili la Mtwara. Ili tuwe na viwanda vya uhakika na shughuli za kiuchumi, lazima tuwe na maji ya uhakika. Mheshimiwa Rais, uelekeo wa serikali yako ni kuhakikisha tunasumia rasilimali toshelevu kwa maana ya maziwa pamoja na mito. Mheshimiwa Rais, ombi la Mheshimiwa mbunge wa Mtwara ni kuyataka maji ya mto Ruvuma yaje hapa katika jimbo lake la Mtwara. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge. Nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge wenu na nataka niwaambie ndugu zangu wana Mtwara, ukisoma Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Mheshimiwa Rais ameridhia na wadau wamejitokeza, tunakwenda kutekeleza ndoto ambayo mlikuwa mkililia kwa muda mrefu. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, miaka ya nyuma wizara yetu ya maji ilikuwa wizara ya kero na lawama. Moja ya changamoto kubwa sana ya wizara yetu ilikuwa ni swala zima la ufinyu wa bajeti. Ipo miradi ambayo ilijengwa tangu mwaka 1980 haijawahi kukamilika. Umekamilisha wewe rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha hizi zote ambazo nimezungumza ambazo zimewekezwa katika jimbo hili la Mtwara, Mheshimiwa Rais, hizi ni fedha za ndani wala si fedha za mkopo. Chezea Mama Samia wewe. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, mkoa huu wa Mtwara una takribani vijiji 750. Kupitia wakala wa maji vijijini, vijiji zaidi ya 466 tumeshavifikia. Tuna vijiji takribani 284 Ambavyo vinapata maji lakini havina miundombinu ya uhakika. Mheshimiwa Rais, umetupa bilioni 67, tunatekeleza miradi 66 ambayo itakwenda kuhudumia vijiji 190. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini achana na hilo, tuna fedha ambazo umetupatia mahususi kwa ajili ya ujenzi wa miradi kimkakati. Ukenda Newala kwa Mheshimiwa Mzee Mkuchika, tuna mradi wa Makonde, mradi chakavu, mradi ambao una umri mrefu kuliko hata mimi waziri wa maji. Mama Samia Suluhu Hassan ametupa bilioni 84, tunakwenda kujenga mradi mkubwa kupeleka Newala mpaka Tandahimba. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini achana na hilo, tuna eneo ambalo lilikuwa linatutesa kwa muda mrefu, eneo la Nanyumbu. Mheshimiwa Rais, umetupa bilioni 38, tunatoa maji ya mto Ruvuma, tunapeleka maji pale katika jimbo la Nanyumbu. Najua Mheshimiwa Rais tunakwenda maeneo mengi. Kwa Mheshimiwa Chikota tumeshapeleka bilioni 5, tuna mradi ambao tunatekeleza maeneo ya Masasi, mengine nitaenda kuyazungumza huko. Ndugu zangu wana Mtwara, ambacho ninachotaka kuambia, ukisoma maandiko ya dini yanasema shika sana ulichonacho, asije mtu akatoa taji lako. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Rais aina ya Dr. Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Tumempata, lazima tumtumie kwa maendeleo ya Wanamtwara, kwa maendeleo ya taifa, katika kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwa wakati. Mheshimiwa Rais, natambua hii kazi ya kuongoza watu na changamoto nyingi sana na kutia moyo. Ukisoma Ezra inasema inuka, hii shughuli na kuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu. Sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe rais wetu.
Lakini nilipotoka pale nikaenda kwenye mradi wa maji ambapo waziri amesema vizuri hapa. Mradi ule unakwenda kufaidisha 80% ya wakazi wote wa Mtwara na 20% iliyobaki tunakwenda kujipanga. Waziri anajipanga kuona atakwenda kumalizaje mradi ili wanamtwara wote wapate maji ya kutosha na wayapate kwa muda wote. Kwa hiyo hongera ya pili ni kwenye huu mradi wa maji. Maji yale sasa ni safi na salama. Baada ya kujenga chujio, maji yale hayana madhara, ni safi na salama sana.